Kucheza kwenye playoff, lakini excitement kubwa of course ilikuwa kwenye kiatu cha mfungaji bora, na hii yote imeletwa na Saido Ntibazonkiza. Kuna wakati tulikuwa tushajua kwamba tayari tuna bingwa wa NBC Premier League, lakini pia hata kiatu cha mfungaji bora ni kama yes, ilikuwa ni kama tushampa Fiston Kalala Mayele kwa sababu tofauti ilikuwa ni kubwa sana, goli 10, goli 16, a bit kidogo ni kama hata Mayele mwenyewe alianza kurelax, lakini unajua this is football, ndio maana tunaambiwa lazima uheshimu mpira wa miguu.
Kilikuwa kimeshajihakikishiwa tayari, hata mwenyewe alikuwa amejisahau. Mchezo wa Mbeya City hakucheza, inawezekana pia ndo unakokusema huko kuona kama ashamaliza.
Yes, kidogo ame relax. Umeelewa? Tofauti ilikuwa ni kubwa sana. Umeelewa? Lakini hii yote ndo inatukumbusha kwamba ndo maana tunaupenda mpira wa miguu. Umeelewa? Football ina a lot of surprises. Sio? Nobody alikuwa anajua kwamba Saido anaweza kafunga goli 5 kwenye mechi iliyopita dhidi ya Polisi. Of course Polisi hali yao sio nzuri, lakini kama ukirank wafungaji wa Simba alafu useme Saido kwenye ule mchezo afunge goli 5, nobody angeweza kukuambia hilo. Sio? Amefunga goli 5 leo, anafunga bao mbili zuri sana. Umeona bao lake la kwanza, a well taken free kick, free kick ya viwango sana. Eneo lile mimi nilishasema pale ni ngumu sana kwa Saido kunyanyua ule mpira kwenye ukuta na kufunga kwa sababu distance ilikuwa ni ndogo sana, lakini technical ability ya Saido Ntibazonkiza ni high quality, akaweka mpira kwenye wavu. Bao lake la pili nao ilikuwa ni fantastic, mpira ulikuwa unazagaa kwenye boksi, anaweka kule wanakoishi Tandabui. Umeelewa? So ilikuwa ni goli zuri sana. Kulikuwa na nafasi ya kufunga pengine bao lake la 18 lakini halikuja. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku wametupa mwisho mzuri wa ligi. Umeelewa?
Kwa hiyo tunaweza kusema utamu wa mwisho, wanasema utamu wa mua ni uko mwishoni.
Utamu wa kwa mwishoni kwa sababu alianza kufunga Saido dakika ya 13 akisawazishia Simba, wakati kule Mbeya dakika ya 36 Mayele akasawazisha.
Sasa sita.
Umeelewa? So ilikuwa ni Mbeya Dar es Salaam, Mbeya Dar es Salaam, na mwisho siku wametie kwenye goli 17 kwa 17.
Wilson,
Kwenye swala la kanuni, kuna watu walikuwa wanazungumza kwamba kanuni sijui zinasema na assist nyingi, si kuna nini. Hebu tuambie hilo limekaaje?
Yanazungumza mengi, lakini so far kwa ninachokijua ni kwamba hii tuzo itagawanywa.
Kwa maana kila mmoja itabidi na kiatu chake sasa.
Yes, kila mmoja inabidi achukue kiatu chake. Of course inazungumzwa vitu vingi, watu wanazungumza hapo assist kwamba wakitie kuna issue ya assist inaweza kujitokeza hapo, lakini pia watu wanazungumza issue ya dakika kwamba ni nani ambaye amecheza dakika nyingi, umeelewa? Lakini so far kwa upande wangu ninachokijua mpaka sasa ni kwamba hii tuzo itagawanywa. Yes, Fiston atachukua kiatu pamoja na Saido naye atachukua kiatu.
Hebu vaa viatu vya Mayele, ingekuwa ni wewe. Viatu vile, yani ulikuwa umesharidhika tayari kwamba unaweza nikaibuka kuwa mfungaji bora. Ghafla binivu mnagana kiatu. Maana sifa pia inapungua.
No, sifa yake haipungui, lakini lazima ajisikie vibaya, umeelewa? Uzuri tu ni kwamba kuna hiyo possibility ya wao kugawana, umeelewa? Lakini season iliyopita alivyokosa kwa Mpole alisema kabisa nimeumia, umeelewa? Lakini as long as mwisho wa msimu timu imetoa taji kidogo, hii inanipunguzia maumivu, lakini alituambia kabisa, jamani, mimi nimefanyaje? Mimi nimeumia, umeelewa? So na hii inampa shule tu kwamba kwenye football chochote kinaweza kikatokea, hutakiwi kurelax, hakuna room ya kurelax, umeelewa? So once again pongezi kubwa sana kwa Saido Ntibazonkiza. Ni kama pia amebadilisha ule upepo wa nani anaweza kawa MVP wa msimu huu.
Kwa hiyo wewe umeshamjua.
You understand?
Wewe umeshamjua.
Kabadilisha upepo kwa sababu leta takwimu mezani, sawa? Goli 17, assist 12, sawa? Contribution ya goli 29 season hii, sawa? Mayele ana assist 3, ana goli 17, contribution ya goli 20.
20.
Umeelewa?
20 22.
Goli 20, si ana assist 3, assist 3, bao 17.
Yeah, okay. 17, okay, sawa.
Kwa contribution ya goli 20. Umeelewa? So pia amebadilisha ule upepo wa ni nani anaweza akawa ni MVP. Kabla ya hizi mechi mbili za mwisho, kila mtu ilikuwa ni anampa Fiston.
Kwa hiyo tume kwa maana ya kamati ya tuzo haina kazi kubwa sana sasa hivi.
Eh?
Haina kazi kubwa sana.
Yes, Saido amewapa huo pesa pengine.
Umeelewa? Yes, kama vitu vingi visipoingia hapo, football yetu tunaijua. Umeelewa?
WILSON ORUMA, ligi imeisha sasa. Tunaenda kuizungumzia kwa ufupi kidogo. Ilikuwa ni ligi ya aina gani?
Of course ligi ilikuwa ni nzuri. Ligi ilikuwa ni nzuri kwa sababu a bit tunaona kama ushindani umeongezeka. Tunawapa pongezi sana kwa media partners, kwa maana wale wenye copyright.